Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa utawala wake.
John Pombe Magufuli.
Bashe alizungumza direct kabisa jana hadharani akimtaja Mpina kwamba alikuwa ni sehemu ya watu ambao mmojawapo ni yeye ambaye alimshauri vibaya Rais hayati Dr. John Magufuli kwa wakati ule, alimshauri vibaya akasababisha mpaka zao la pamba likashuka, lakini akadai kwa maamuzi hayo hayo na ushauri mbovu huu huu ulisababisha pia hata zao la korosho kushuka na kuharibika. Hii unaionaje hasa kwa udanganyifu alioufanya Mpina wakati ule kwa Rais Magufuli kama kwa mujibu wa Bashe?
Maneno ya kitapeli tu, anawatapeli sana. Na ndio maana nakwambia hivi, Rais Samia anadanganywa sana. Anadanganywa mno, na wanaoongopa wale wana confidence ya kuongopa, hawana hata haya. Bei ya pamba ilifika mpaka 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. 2400 ilifika bei ya pamba, ilifika 2400. Anaongea nini huyu? Anawadanganya kina nani? Bei ya pamba ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Ilikuwa shilingi 600 ikaenda mpaka shilingi 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Kwani nani hajui? Kwani nani hajui? Anamdanganya nani sasa? Anamdanganya kwa ajili ya nini? Halafu mbaya zaidi, waziri anamdanganya anadanganya umma mbele ya rais. Unategemea ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Kwa sababu wanatumia ile imani ambayo mheshimiwa rais amewaamini, wanamdanganya. Wanatumia loophole ile mbaya sana. Mbaya sana. Ni mbaya sana. Na ndio maana uchumi wetu unazidi kuanguka. Kwa sababu ya watu hawa waliopewa madaraka na kuaminiwa na mheshimiwa rais, wanamdanganya mheshimiwa rais. Rais sio mchumi, sio mwanauchumi. Si ni kweli? Rais sio mwanasheria. Si ni kweli? Wanamdanganya sana. Nakwambia ukweli, wameshaona udhaifu wake. Labda ukitaka kumdanganya rais msifie tu, labda ndipo unaweza kumdanganya kiurahisi akakuamini. Anadanganywa. 2400 ilifika pamba, ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Na ndio maana watu leo ukimgusa John Pombe Magufuli, watu wanalia, wana maumivu makubwa kwamba kwa nini John Pombe Magufuli ulituacha katika nchi hii? Tunateseka leo na pamba yetu, tunateseka leo kila sehemu. Umeona vizuri? Ukimgusa John Pombe Magufuli unaleta zahama kubwa kwa wananchi, kwa sababu vitu vingi vilienda vizuri kipindi cha John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa na wivu mkubwa sana kwa wananchi wake kwenye swala zima la hasa kwenye wanyonge. Hata hawa matajiri walikuwa wanamchukia kwa sababu matajiri wengi wanapenda kukwepa kodi, wanapenda kufanya mambo ambayo ni ya ujanja ujanja. Magufuli hakutaka. Ndio maana pamba, bei ya pamba imenyoka, ilikuwa vizuri. Mpina anamshambulia hivyo kwa sababu Mpina ni mzalendo. Katika wabunge, na kueleza ukweli sasa, katika wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mbunge pekee aliyebaki kwa uzalendo wake ni Luhaga Joelson Mpina. Wengine hawa hamna kitu. Wengine hawa unaweza kuwa ni mbunge ni mzalendo lakini sio jasiri. Mpina ni mzalendo na ni jasiri.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa utawala wake.
John Pombe Magufuli.
Bashe alizungumza direct kabisa jana hadharani akimtaja Mpina kwamba alikuwa ni sehemu ya watu ambao mmojawapo ni yeye ambaye alimshauri vibaya Rais hayati Dr. John Magufuli kwa wakati ule, alimshauri vibaya akasababisha mpaka zao la pamba likashuka, lakini akadai kwa maamuzi hayo hayo na ushauri mbovu huu huu ulisababisha pia hata zao la korosho kushuka na kuharibika. Hii unaionaje hasa kwa udanganyifu alioufanya Mpina wakati ule kwa Rais Magufuli kama kwa mujibu wa Bashe?
Maneno ya kitapeli tu, anawatapeli sana. Na ndio maana nakwambia hivi, Rais Samia anadanganywa sana. Anadanganywa mno, na wanaoongopa wale wana confidence ya kuongopa, hawana hata haya. Bei ya pamba ilifika mpaka 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. 2400 ilifika bei ya pamba, ilifika 2400. Anaongea nini huyu? Anawadanganya kina nani?
Bei ya pamba ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Ilikuwa shilingi 600 ikaenda mpaka shilingi 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Kwani nani hajui? Kwani nani hajui? Anamdanganya nani sasa? Anamdanganya kwa ajili ya nini? Halafu mbaya zaidi, waziri anamdanganya anadanganya umma mbele ya rais. Unategemea ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Kwa sababu wanatumia ile imani ambayo mheshimiwa rais amewaamini, wanamdanganya. Wanatumia loophole ile mbaya sana. Mbaya sana. Ni mbaya sana. Na ndio maana uchumi wetu unazidi kuanguka. Kwa sababu ya watu hawa waliopewa madaraka na kuaminiwa na mheshimiwa rais, wanamdanganya mheshimiwa rais. Rais sio mchumi, sio mwanauchumi. Si ni kweli? Rais sio mwanasheria. Si ni kweli? Wanamdanganya sana. Nakwambia ukweli, wameshaona udhaifu wake. Labda ukitaka kumdanganya rais msifie tu, labda ndipo unaweza kumdanganya kiurahisi akakuamini. Anadanganywa. 2400 ilifika pamba, ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Na ndio maana watu leo ukimgusa John Pombe Magufuli watu wanalia, wana maumivu makubwa kwamba kwa nini John Pombe Magufuli ulituacha katika nchi hii? Tunateseka leo na pamba yetu, tunateseka leo kila sehemu. Umeona vizuri? Ukimgusa John Pombe Magufuli unaleta zahama kubwa kwa wananchi, kwa sababu vitu vingi vilienda vizuri kipindi cha John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa na wivu mkubwa sana kwa wananchi wake kwenye swala zima la hasa kwenye wanyonge. Hata hao matajiri walikuwa wanamchukia kwa sababu matajiri wengi wanapenda kukwepa kodi, wanapenda kufanya mambo ambayo ni ya ujanja ujanja. Magufuli hakutaka. Ndio maana pamba, bei ya pamba imenyoka, ilikuwa vizuri. Mpina anamshambulia hivyo kwa sababu Mpina ni mzalendo. Katika wabunge, na kueleza ukweli sasa, katika wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mbunge pekee aliyebaki kwa uzalendo wake ni Luhaga Joelson Mpina. Wengine hawa hamna kitu. Wengine hawa unaweza kuwa ni mbunge ni mzalendo lakini sio jasiri. Mpina ni mzalendo na ni jasiri. Maneno ya kitapeli tu, anawatapeli sana. Na ndio maana nakwambia hivi, Rais Samia anadanganywa sana. Anadanganywa mno, na wanaoongopa wale wana confidence ya kuongopa, hawana hata haya. Bei ya pamba ilifika mpaka 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. 2400 ilifika bei ya pamba, ilifika 2400. Anaongea nini huyu? Anawadanganya kina nani? Bei ya pamba ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Ilikuwa shilingi 600 ikaenda mpaka shilingi 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Kwani nani hajui? Kwani nani hajui? Anamdanganya nani sasa? Anamdanganya kwa ajili ya nini? Halafu mbaya zaidi, waziri anamdanganya anadanganya umma mbele ya rais. Unategemea ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Ni mambo mangapi ambao wanamdanganya rais? Kwa sababu wanatumia ile imani ambayo mheshimiwa rais amewaamini, wanamdanganya. Wanatumia loophole ile mbaya sana. Mbaya sana. Ni mbaya sana. Na ndio maana uchumi wetu unazidi kuanguka. Kwa sababu ya watu hawa waliopewa madaraka na kuaminiwa na mheshimiwa rais, wanamdanganya mheshimiwa rais. Rais sio mchumi, sio mwanauchumi. Si ni kweli? Rais sio mwanasheria. Si ni kweli? Wanamdanganya sana. Nakwambia ukweli, wameshaona udhaifu wake. Labda ukitaka kumdanganya rais msifie tu, labda ndipo unaweza kumdanganya kiurahisi akakuamini. Anadanganywa. 2400 ilifika pamba, ilifika 2400 kipindi cha John Pombe Magufuli. Na ndio maana watu leo ukimgusa John Pombe Magufuli watu wanalia, wana maumivu makubwa kwamba kwa nini John Pombe Magufuli ulituacha katika nchi hii? Tunateseka leo na pamba yetu, tunateseka leo kila sehemu. Umeona vizuri? Ukimgusa John Pombe Magufuli unaleta zahama kubwa kwa wananchi, kwa sababu vitu vingi vilienda vizuri kipindi cha John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alikuwa na wivu mkubwa sana kwa wananchi wake kwenye swala zima la hasa kwenye wanyonge. Hata hao matajiri walikuwa wanamchukia kwa sababu matajiri wengi wanapenda kukwepa kodi, wanapenda kufanya mambo ambayo ni ya ujanja ujanja. Magufuli hakutaka. Ndio maana pamba, bei ya pamba imenyoka, ilikuwa vizuri. Mpina anamshambulia hivyo kwa sababu Mpina ni mzalendo. Katika wabunge, na kueleza ukweli sasa, katika wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu mbunge pekee Aliyebaki kwa uzalendo wake ni Luhaga Joelson Mpina. Wengine hawa hamna kitu. Wengine hawa unaweza kuwa ni mbunge ni mzalendo lakini sio jasiri. Mpina ni mzalendo na ni jasiri.